Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika mwendelezo wa operation mkoa wetu wa Dodoma, bado tuna tatizo la watu kusafirisha au magari kusafirisha petroli na dizeli kwenye magari ya abiria, ambacho ni kinyume na sheria. Sheria inasema hivi, kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza J kinasema, kifungu kidogo cha kwanza cha 18 kifungu kidogo cha kwanza A cha kwanza kinasema, a crew of a passenger vehicle while on duty shall not demonstrate the following behavior. Sasa kwenyewe kwamba road live animals, dangerous goods in the licensed motor vehicle, kwamba dereva au msaidizi wa dereva hatafanya yafuatayo, hataonyesha yafuatayo: tumia lugha mbaya au lugha kali chafu kwa wateja. Lakini kibaya zaidi kwenye hiyo J inasema asisafirishe wanyama hai au bidhaa zozote hatarishi kwenye gari la abiria. Sasa kama mtakavyoona pale, hii ni sheria ya usafiri, smart, sheria ya smart. Mkiona yale mabasi yako 1, 2, 3, 4, 5, karibu 6 huko. Mnavyoona yana bidhaa za matumizi ya binadamu, lakini humo humo mna petroli, mna dizeli. Humo chini kuna abiria, kwenye buti kuna mafuta ya dizeli na petroli. Ni hatari sana. Matukio yaliyokwisha tokea ya vifo vya watu yanayotokana na petroli na dizeli yanafahamika na ni elimu tosha kwa wananchi, lakini bado kuna wenye mabasi au wasafirishaji wa abiria bado wanakiuka sheria za SUMATRA za usafirishaji. Sasa nafikiri vyombo vya SUMATRA na watu wengine EWURA waone kwamba hii haifanyi kufanya peke yake polisi, napaswa kuungwa mkono na watu wengine pia. Tutakwenda mtaona. Lakini pia tumefanya misako. Naonyesha. Kwa hiyo jumla tuliokamata hapa, tumesema tumekamata mafuta, tumekamata jumla ya lita 1277 za petroli na lita 850 za dizeli. Watuhumiwa waliokamatwa ni 9. Mtaona kila mtu atasimama kwenye gari yake. Gari ya kwanza tumekamata kijana mmoja Richard Ngoro, miaka 52, dereva na mkazi wa Mlezi Dodoma, na Nicholas Kasiri, miaka 28, mkazi wa Mlezi Dodoma. Hawa wamekamatwa wakiwa na gari T 509 ACV Scania basi la kampuni ya Mshikamano, lilikuwa limepakia lita za petroli 137 na dizeli lita 20 pamoja na ikiwa na abiria na ilikuwa inakwenda kijiji cha Mpayungu. Lakini wa pili tumekamata Jairos Simba, miaka 52, dereva mkazi wa Area D, na Anicet Hoya, miaka 23, mkazi wa Mlezi. Hawa wamekamatwa na petroli lita 580 na dizeli 380 zikiwa kwenye gari basi namba T 783 ASY Scania ya kampuni ya Mshikamano pamoja na abiria kwenda kijiji cha Mlazo wilaya ya Chamwino. Hapa kuna dizeli, kuna petroli mchanganyiko. Angalieni huku ndio kuna joto, ndiko kuna kuleta msuguano, lakini angalia wamechanganya mafuta, petroli na dizeli ziko huku na abiria wako ndani ya gari. Mnaona hatari yake. Lakini upande wa pili mtaona pia, upande wa pili pia angalieni mafuta. Hili ni bomu kubwa, madumu 55 ndani ya basi lenye abiria ni bomu. Lakini hawa angalieni, pamoja na matukio yote yaliyokwisha tokea kwenye nchi hii ya abiria kupoteza nguvu kazi, bado wanafanya matukio haya. Wenye mabasi wanadiriki kuingiza petroli na dizeli ndani ya buti. Huku kuna msuguano, kuna moshi, exhaust iko huku, chochote kinaweza kutokea muda wote. Lakini angalieni, bado wanadiriki, wanasafirisha na wanakwenda vijijini. Lakini hata huko vijijini hatujui yanatunzwa katika hali gani, yanatunzwa wapi, usalama wake ukoje.
Lakini pia hawatuonyeshi kama wanalipa wana risiti. Mafuta haya wanayapata wapi na kwa nini wanayabeba? Maana tunajua mtu anakwenda na gari yake kwenye kituo cha mafuta, anakunywa, anaondoka. Lakini hawa kwa nini wanawapa mafuta wanasafirisha? Kwa hiyo EWURA ichukue nafasi yake, SMART wachukue nafasi yao, watusaidie jeshi la polisi kuzuia uhalifu wa aina hii. Tutapoteza binadamu wengi, wananchi wetu, kwa matukio ya hovyo ya namna hii. Dumu 55 kwenye buti, tena kwenye tairi hapa, huku kuna exhaust. Mchana jua linawaka na ni rough road. Ile rough road kuna msuguano wa ardhi na matairi. Angalieni hili si bomu, hili ni bomu. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari, hii ni hatari. Na hivi vitendo hatuwezi kuruhusu Dodoma vikaendelea hapa. Dodoma hatuwezi kuruhusu vitendo vya namna hii. Naona juu ya keria. Juu ya keria pale naona kama kuna unga au kuna nini. Kuna vyakula pia. Mnaona madumu yako juu. 9. Likipasuka moja, likivuja, likiingia kwenye engine hapa inawaka. Watu wakiwa mle ndani inakuwaje? Kwa sababu gari inakwenda kwenye rough road, likipasuka moja, mafuta yanavuja yanaingia kwenye engine hapa. Naona moto unatoka, tunashangaa wote, tunashangaa. Alafu anasema jeshi la polisi lilikuwa wapi? Kwa hiyo tunataka mtusaidie waandishi wa habari, matendo ya namna hii yakome. Hatuwezi kuyakubali Dodoma. Petroli, omo nini maana? Omo mna barafu za kugandishia samaki. Kwa hiyo tunapeleka kugandishia samaki kwenye bidhaa iliyochanganyikana na petroli. Matokeo yake tunakula sumu. Hii ni sumu. Sasa haya hatuwezi kuyakubali Dodoma kuendelea namna hii. Kwa hiyo waandishi wa habari mtusaidie za matumizi ya binadamu. Kuna sabuni hapa. Hapa kuna biskuti. Chekini hapa. Hapa kuna biskuti za kutumia binadamu. Hizi biskuti. Unga wa ngano, bia, zote ziko hapa. Mnaona sabuni, biskuti za kutumia binadamu, unga wa ngano, sabuni ya kufulia. Imechanganywa na mafuta ya dizeli na petroli. Bia zimechanganywa hapa. Ile ni nini? Chukua hapa. Pana hapa. Nini? Hizi ni babrish ambazo watu wanatafuna, lakini zimefungwa pamoja na mafuta ya zero. Unaona soda, chakula cha binadamu kinachanganywa na dizeli. Hiyo ni nini? Hiyo sukari. Unaona sukari inachanganywa na mafuta ya dizeli, inachanganywa na petroli, sukari ya kutumia binadamu. Hii ni hatari. Lakini kibaya kikubwa ni kuchanganya abiria na mafuta ambayo ni explosive material, ni vitu vya kulipuka kwenye uhalifu mjini. Unaona hii haina plate number. Hizi unazoona wanakaa mshikaki watatu usiku wanapola watu. Matendo ya namna hatuwezi kuyakubali hapa Dodoma. Hizi ni pikipiki mnaziona, boxer. Mnaona hizi zote zinatoka, zimekamatwa na wahalifu wako mahabusu. Angalieni hizi ni manati. Hii wanatumia manati, wanatembea nazo kwenye magari. Huu ni uhuni. Kwa hawa nao tumekamata. Wamekamata maeneo mbalimbali. Hizi mashtaka yanaandaliwa, hizi zinatumika kufanya matukio ya unyang'anyi kwa kutumia nguvu. Na zimekamatwa hapa mjini jana usiku kwenye saa 5 za usiku. Kwa hiyo tunaendelea nazo. Mnaona manati, mipira hii ya nini? Mnaona na vitambaa vya kihuni hivi. Wanafunika plate number ili isiweze kuonekana. Akishamfanya matukio isiweze kuonekana, inafunikwa hapo. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari kukabu matukio haya. Njia hizi. Mna visu. Humu mnaona bisibisi.
Watoto wa bodaboda
Lakini unaona mirungi, madawa ya kulevya, gongo mnaona, bangi mmeona hii. Hii mnaona sabufa.
Sabufa hizi zinaibiwa, anatengenezea gongo. Hii ni mitungi kama mitungi ya gesi, si ndio? Unachemshia gongo. Kwa mnaanza kuona ukubwa wa tatizo ulivyo. Kwa hiyo hawa tuliowakamata, tuhakikisha tunachukua hatua kali ili wafundishe kwa watu wengine. Hatuwezi kukubali abiria anasafiri na mafuta, explosive material. Binadamu anasafiri na mafuta katika nchi hii, halafu kwenye rough road ambako muda wote wanaweza kalipuka likatokea ikatoka ikawa dhahama. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari kutusaidia kuzuia. Mtu yeyote tunaendelea na msako, tukaye mkamata huko stendi anasafirisha abiria, anasafirisha na mafuta ndani, tutachukua hatua kali. Hii iwe message kwa watu wanaofanya matendo ya namna hii. Hatutakubali abiria kusafiri na mafuta. Tunajua kuna tatizo huko vijijini, kusaidia wananchi wetu, lakini madhara ni makubwa kuliko msaada. Madhara ni makubwa. Matukio yale ya watu wa 104 kufa, halafu tunasafisha wingi wa watu wote hapa. Kuna zaidi ya watu 200 hapa wanapoteza maisha kwa saa ya uzembe, kwa saa ya urafi wa watu wengine. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari kupeleka habari. Tutakayemkamata kule stendi anasafirisha mafuta, petroli, dizeli kwenye gari ya abiria, yeye na sisi. Tuwezi kukubali aibu hii, hata kama kuna shida huko vijijini. Watumie njia sahihi za kupeleka mafuta vijijini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.